Ukimwi tuwe waaminifu, kina mama na wazee tuwe waaminifu, kina mama na wazee
Tuwe waaminifu, tuwe waaminifu, tuwe waaminifu,
walimu na daktari tuwe waaminifu.
tuwe waaminifu,
Ukimwi ugonjwa mbaya wa wengi.
unaua
Mungu twakuomba ukatuokoe. Mungu twakuomba ukatuokoe. Tumemaliza.
Nairobi ndio nitakwambia kila kitu. Baada ya wiki 2 nitakuwa nimerudi inshallah.
Sawa, inshallah.
Haya, sawa.
Sawa.
Hodi.
Karibu.
Ah, my wife.
Eh, waalaikum salam.
Salamu alaikum. Mwendeleaje huko?
Niko poa alhamdulillah.
Vipi watoto wameenda shule?
Wako poa, wameshaenda shule.
Alhamdulillah, na mimi nimerudi saa hii.
Eh,
Zile ngamia zote nimeshaziuza, yenye nimepeleka leo asubuhi.
eh.
Sasa niko na shilingi, bwana yako iko milioni 3 kwa mfuko.
Milioni 3?
Mimi iko milioni 3 saa hii.
Ah, sawa.
Sasa mimi nataka unipe ruhusa, nataka kukimbia Nairobi kidogo.
Eh. Mm. Nairobi.
Ehe.
Kufanya nini sasa Nairobi?
Kuna kazi ingine kidogo nimeitiwa huko, nitarudi baada ya wiki 2 inshallah.
Eh. Sawa, sawa.
Hai, sawa.
Okay.
Hodi.
Karibu.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Bibi yangu, habari ya wewe?
Nzuri sana.
Mwendeleaje huko?
Mko salama?
Vipi watoto wa jambo?
Wako salama.
Alhamdulillah, nami nimefika saa hii. Kila kitu yenye nilienda nao leo town nimeuza ile ngamia yote.
Umepata pesa ngapi?
Nimepata shilingi milioni 3 saa hizi.
Pesa nyingi.
Pesa nyingi. Sasa ile kila kitu yenye umesema nikununulie, mimi nikifika mahali nitakununulia. Sasa mimi naomba ruhusa.
Ya kwenda wapi?
Nataka kufika Nairobi kidogo alafu nirudi.
Kufanya nini Nairobi?
Ah, nikifika nitakwambia.
Utakaa huko siku ngapi?
Kama wiki 2 hivi au si nyingi, wiki 2 tu alafu nirudi tena.
Ai, wiki 2 ni nyingi sana. Hapana, wiki 2 ni nyingi sana.
Sasa unataka nikae siku ngapi alafu?
Siku 3.
Sababu ni siku 3 ni kidogo. Nairobi ni hapo. Nairobi unajua imekuwa mbali saa hii.
Basi siku 4.
Sawa inshallah.
Sawa. Fika salama.
Haya. Haya.
Haya, sehemu ya kwanza imeisha, tunaenda sehemu ya pili ambapo mzee anasafiri kwenda Nairobi, ambapo atapatana na yule bibi mwingine wa nne.
I'll call you, eh? Receive call. Daktari. Hii daktari naye ashikangi simu haraka. Hello.
Ah, hello.
Hello daktari.
Niambie rafiki yangu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari ya wewe? Wallahi mimi imefika Nairobi saa hii.
Ah, umefika Nairobi?
Kumbe Nairobi ni mzuri. Mimi nimepita hapa nimekuta nyumba kubwa ya round.
Aya, hiyo kuba refu umeshangaa.
Mimi nimefikiri ni dramu nataka kushota maji hapa.
Eh.
Kumbe naambiwa mimi ni nyumba hii.
Haki rebaje itakuwa wewe.
Hebu ngoja kidogo. Kuna mtu nimeona, wacha napigie wewe simu saa hii.
Eh. Ah, mashallah, basi nipige simu.
Hello. Salamu alaikum. Habari ya wewe? Naomba tukae chini tuongee basi dakika moja tu. Vipi, mimi naitwa Adan.
Nami naitwa Fatma.
Mashallah, jina nzuri yani. Mimi nimetoka Garissa saa hii. Unaona hii mali inakaa wewe saa hii?
Eh.
Mimi iko shilingi milioni 3.
Wow.
Nimeuza kila kitu sasa mimi nimekuja huku Nairobi, lakini bahati nzuri nimepata msichana mzuri Nairobi, basi mimi nataka kuoa wewe.
Eh, unataka kunioa mimi?
Ehe.
Haya, haina shida.
Ehe.
Taenda kwa kadhi atuelezee venye kutakuwa.
Sawa inshallah. Sasa hivi ushawahi olewa hapo mbeleni?
Eh. Eh.
Oh, umeshaolewa. Maana kwa hivyo wewe ni Garob.
Mi ni Karo.
Ah, Garob ni mzuri.
Lakini najifanya Gishanti.
Wewe ni Gashanti.
Eh.
Haya sawa, wacha nipigie ile kadhi yangu ako Nairobi, wacha yeye akuje saa hii.
Eh. Sawa, mpigie.
Waa wasaa'il weeyaan, walwasaa'il laha xukma.
Hello.
Hello Qad.
Yes, Sheikh, assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali ya Nairobi?
Hali ya Nairobi iko chonjo boss.
Wallahi sisi imefika Nairobi saa hii, lakini kwa bahati nzuri wallahi mimi imefika Nairobi na imepata bibi kabisa.
Ehe, alhamdulillah. Eh.
Umepata bibi kabisa.
Nimepata msichana mwingine mzuri huku.
Ehe.
Hata Garissa hakuna wasichana wazuri kama hao.
Ehe.
Sasa unaonaje, nataka unifungie ndoa kama ile bibi yangu ile ingine.
Si mbaya lakini kwa mbali kiasi.
Ehe.
Ngoja nikuje, na unajua jamaa Nairobi venye iko.
Ehe.
Lakini nitakuja, usijali.
Sawa, we uko wapi saa hizi?
Mimi siko mbali, nitakuja, usijali.
Sasa ile ndege ya ile mheshimiwa iko hapo karibu.
Eh.
Hebu chukua ile ndege ukuje haraka saa hii, usichelewe.
Hai, sawa.
Haya.
Ma codka ma hela? Kana dhex ordaya gaaban.
Sasa wacha tungoje daktari huyo afike, alafu atufungie ndoa inshallah.
Kana ku tegi. Way dhamayn rabaan baso.
Haya.
Halo she.
Naam.
Uko area gani?
Wewe uko kwa ofisi saa hii?
Eh.
Haya, wacha tunakuja. Tuko hapo karibu, tumekaa hapo kwa ofisi tumekukosa, ndo tunakuja saa hii tena.
Hai, sawa.
Haya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mnaendeleaje Khad?
Alhamdulillah.
Vipi hali ya Nairobi?
Alhamdulillah.
Mwazima nyote?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, nasi tumefika saa hii.
Aha.
Ile msichana nimekuambia ndio huyo hapa.
Mhm.
Sasa mimi nataka unifungie ndoa nirudi na yeye Garissa.
Unataka kwenda naye Garissa?
Nataka niende Garissa nionyeshe watu hakuna watoto wazuri kama hapo Garissa.
Eh. Mwenyewe.
Sawa?
Alafu nikuulize, huyu msichana uko na wazazi wake ama wakili wake wote?
Eh. Sasa msichana ni garob, wazazi ni ya nini?
So itabidi lakini tukue na mashahidi.
Eh?
Tutabidi tukue na mashahidi juu ndio nakwambia wakati tunafunga nikaa lazima tukue na mashahidi, alafu tuandike.
Shahidi si ndio hii watu yako wawili? Ndio hii shahidi sasa.
Sawa.
Ndio hii shahidi sasa. We mambo na wazazi achana nayo.
Nadhani mulielewana.
Tumeelewana inshallah.
Sawa, utasema hizi maneno baada ya mimi.
Ehe. Yeye ama mimi?
Ni wewe, sio yeye.
Haya.
Na munaelewana nini?
Kasema mahari si yeye ndo ataongea mahari yake.
Kwani wewe na yeye hamjaelewana?
Mahari yako ni nini? Ng'ombe mbili. Sasa mimi italipia garobu ng'ombe mbili. We mimi nitakupatia mbuzi 10. Utaki mbuzi 10? Sawa, wacha tu utapatia. Maadamu mimi niko na milioni 3 hapa, mimi napatia yeye ng'ombe mbili. Lakini utanipea moja.
Kamuelewa?
Haya, sawa. Haya.
Ulipatana? Ulipatana sio?
Tumepatana.
Hai, sawa. Sema haya maneno baada ya mimi.
Naam.
Kwanza anaitwa
Naitwa Adhan.
na bibi yenye unataka kuoa.
Bibi yangu anaitwa Fatuma.
Anje nani?
Adhan Imani Fumao.
Adan Iman Fumao.
Ah.
Na yeye Fatuma nani?
Fatuma Abdi Kasim.
Sasa utasema mimi kama Adan Iman Fumao
Mimi kama Adhan Iman Fumao
nilichukua jukumu ya kuwa na Fatuma Abdi Kosar.
nimechukua jukumu ya kuwa na Fatuma Abdi Kasar.
Sema baada ya mimi tena.
Ehe, sema baada ya mimi tena.
Kul Bismillahir Rahmanir Rahim.
Oh, Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Arrahmanir Rahim.
Arrahmanir Rahim.
Aya hiyo ameisha.
Ni hivyo tu.
Ngoja mwenzako atuombee ili tukue na khairi ya harusi.
Amin inshallah.
Alhamdulillah, thumma salatu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin, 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 amin. Haya, sasa wacha sisi tuende Nairobi huku ndani ndani ile mali mzuri unaona?
Eh.
Tukae kama wiki moja tu, hii milioni 3 hii mimi nitahakikisha nimerudi nyumbani na shilingi 10,000 peke yake. Unajua hii ni bibi kidogo, lazima ununulie kitu mzuri mzuri.
Hai, hai, hai.
Sawa inshallah. Muendeleaje huko? Wallahi mimi nimetoka Nairobi saa hii. Si nimekwambia sitakaa sana, nimekaa miezi 2 peke yake huko. Ile kitu yenye yote yenye umesema mimi nimeshakuletea. Sasa nimekuletea zawadi yako yote yenye unataka.
Umeniletea nini?
Sasa mimi nimekuja na kitu kingine mzuri.
Ni nini hiyo?
Mimi nimepata bibi Nairobi.
Ako wapi huyo?
Ndio huyo anakaa hapa karibu yako tu. Sitaki usumbue yeye kama Fatuma, sawa?
Sawa.
Kaa na yeye Huyu ni msichana mzuri, anajua huyu, unajua ametoka Nairobi, anajua kupika kila kitu, si boshana peke yake.
Eh. Sawa. Sawa, karibu nyumbani.
Sawa inshallah. Sasa wacha yeye akae hapa, mi naenda kwa ile bibi yangu mwingine niambie yeye.
Sawa. Hakuna shida. Karibu sana.
Hodi.
Karibu.
Hai, salamu alaikum.
Salama.
Mwendeleaje huku?
Iko sawa.
Vipi watoto wa jambo? Wallahi mimi nimetoka Nairobi saa hii. Sasa mimi hata sikai sana, sababu mimi iko haraka kidogo. Unaona mimi nimeoa bibi ingine nimekuja na yeye.
Bibi ingine? Hapana.
Haya, sawa inshallah.
Sawa.
Karibu.
Hodi.
Karibu.
Hai, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali bibi yangu?
Nzuri sana, umefika salama?
Vipi nimefika salama alhamdulillah.
Umeniletea nini?
Nimekuletea ile zawadi yenye umesema yote.
Mhm.
Unaona hii gari inasimama hapa? Hii gari mimi nimekuletea wewe.
Eh. Mhm.
Sasa hii gari utakuwa unaingia, unaenda nayo nyumbani kule Badia, usalimie mama alafu urudi.
Mhm. Mhm. Eh, sawa.
Sawa?
Sawa.
Sasa mimi iko habari ingine nataka kukupatia.
Mm. Unataka kuniambia nini?
Mimi ni mazuri sana lakini kwako naona itakuwa mbaya tu.
Mazuri ama? Mm. Haya, niambie.
Sababu mimi nimefika Nairobi, iko kitu imeanguka kutoka huko juu, imeanguka chini pa karibu yangu tu.
Mhm. Nini hiyo? Eh.
Sasa mimi nimeshangaa hii kitu ni nini? Kuangalia ni msichana mwingine mzuri.
Ati nini? Hebu rudia nisikie.
Sasa hebu kaa chini kwanza nikwambie.
Hapana, siwezi kaa chini.
Wewe si ni Muislamu?
Eh, mimi ni Muislamu.
Tumeambiwa tuoe bibi wangapi?
Wanne.
Sasa si nimeongeza mwingine wanne.
Lakini uliniambia unaenda Nairobi kufanya kazi, si kutafuta bibi, umesikia?
Sasa kama mimi nimepata bibi mzuri, mimi nitafanya nini?
Hapana, umekosa nini kwangu unaenda kutafuta bibi mwingine?
Sasa mimi unataka niache wewe ama yeye?
Niache mimi. Enda vitu zako, toka kwa boma langu.
So unanifukuza?
Eh, toka, sitaki kuona.
Hautaki kuniona?
Eh, toka, enda na vitu zako.
Kama hutaki kuniona, kaa na mama yako.
Sitaki. Enda, ameoa bibi mwingine hata hana haya.
Haya, sawa sawa. Mimi narudi kwa bibi yangu ile ya kwanza ile mzuri, aongeangi hata yeye.
Majina unaitwa nani? Uko miaka ngapi?
Thank you.
Hii ni maybe ya pili ama tatu.
Kwanza.
Ah, inshallah. Okay, kuna vifaa ambazo zinahitaji tuzipime tujue hali yako, kama vile hemoglobin ambazo hizo zinapima kulingana na kiwango ambazo uko na in the blood. The other thing is testing about knowing about the state.
Qoraxda dhibayso.
Another way, we are also test about HIV AIDS.
Qoraxda aad uma dhalaalayo.
Yeah?
Sawa.
So can I test you, please? Feel free, feel free, eh?
Hoosaa geli ma
Okay, unaona result nimepata. Nimejaribu kuifanya mara tatu hivyo, lakini the same thing, I'm getting the same result, alright? So don't worry.
Sawa.
So uko na bwana kwa nyumbani ama?
Ako nyumbani.
Okay, kindly, if he's in area, please call him.
Hello?
Hello.
Mume wangu, unatakikana hapo hospitalini, ukuja haraka.
Naam. Kuna nini hospitali tena?
Unatakikana hapo.
Hata mimi naenda kupimwa.
Hapana, kuja eh.
Sasa mimi haiko mjamzito inaenda hospitali kupima nini?
Kuja kwanza.
Haya sawa, mimi nakuja saa hii.
Sawa.
Naweza ingia?
Ah, karibu.
Haya daktari.
Ah, mzee, niambie.
Sasa mimi nilikuwa mimi nimelala, mimi nimepumzika, wewe unaita mimi tena hospitali ya nini?
Okay, pole sana kwa hayo, si kupenda kwetu. Kwanza niambie majina, unaitwa nani?
Naitwa Adan Iman Mao.
Wow, amazing. Kwa miaka ngapi? Hii ni
Mimi iko miaka 52.
52. Ah, sawa. Okay, nilikuwa nataka nipime nijue hali yako. Kujijua hali yako ni vyema sana.
Mimi hali yangu jana nimeenda pima malaria, nimepima typhoid, nimepima TB, hali yangu mzuri alhamdulillah.
Okay, ni sawa. Kuna hali pia tunaipima ni kama vile namna ya hapana.
Mimba. Mimi ani abu hurma khab wallahi.
Okay, tunapima na HIV AIDS.
Oh, ile AIDS.
Oh, okay, venye ile inaua watu.
AIDS. Ile inaua watu. Pima mimi saa hii.
Okay, sawa.
Hakuna mtu ameambia atapima wewe leo, nataka mimi ipimwe.
Okay, shukran.
Wahawa xanuunsani.
Ah, pole sana. Wow. Okay, kuna bibi mwanzo huyu, kuna zingine?
Sasa ingine nimeoa juzi.
Oh, mwingine mmoja juzi. Ah, habari nzuri sana hiyo.
Sasa mimi iko bibi tatu imeacha nyumbani.
Okay, tafadhali pia ungewaita kama yuko area please.
Ile ingine hakuna mimba.
Ule mwingine aona. Okay, ita tunataka kujua hali yao please.
Nitapima wao. Wacha niweke through call, niunganishe hiyo call yote pamoja, si ndio?
Unaweza kufanya call conference.
Call conference. 1 2 3. My number 1 2 3. Hebu kujeni hospitali, iko shida hapa. Daktari anasema anataka kuona nyinyi yote. Labda anataka kuchukua ile vizuri, lakini mimi nitaua yeye. Haya.
Haya, karibuni karibuni.
Xagga soo jees, xagga soo jees. Pande huko, enda pande huko.
Okay, mpe mic please. Okay, niambie jina yako please. Anza jina poa. Kwa miaka ngapi? Uko miaka ngapi? 30. Bwana kwa 52. Haya basi, nijue hali yako tafadhali.
Sasa ushapima yote, si ndio?
Yote
Huyu ni Anzal, huyu ni Fatuma, huyu ni Farhia. Sasa tuambie sasa shida ni nini? Nimeita sisi yote hapa.
Niliwapima nyinyi wote mko watano in number, sio? Okay, result nilizopata kwa hali yenu inaonekana kwamba doesn't make happy to you guys. Na kwa hivyo pole sana kwa hayo, inaonekana
Sasa mimi iko uhai, mimi unaniambia mimi pole, shida ni nini? Kwani mimi imekufa?
hapana, inaonekana kwamba mko na virusi vya ukimwi. Mmoja wenu ndio hana, na hiyo ni Farhia.
Eti sisi sote iko ukimwi, Farhia hakuna.
Pole pole watu
Sasa mimi ukimwi imetoka wapi mimi sahi?
ngoja, usipige kelele, watu wasisikie, pole pole.
We daktari wewe, kwa nini unataja Farhia peke yake ama unataka kuchukua Farhia yangu?
Hapana, sio hivyo. Inaonekana kwamba
Halo.
Halo Farhia.
Mama, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Uko aje?
Uko aje?
Niko poa.
Unajua yule mwangu mwenye nilimfukuza?
Najua vizuri. Amefanya nini?
Yule ameambukiza mabibi zake wengine ukimwi, alhamdulillah mimi sina.
Allah, sema alhamdulillah, shukuru Mungu namfukuza.
Nakwambia Mungu ananipenda.
Akupendi huyo, angekuletea hiyo ukimwi hata.
Mungu ndiye ananipenda nakwambia na wewe.
Ai, sema alhamdulillah, sema alhamdulillah. Nitamwambia hani beshe wetu.
Waambie.
Sawa.
Sasa unasema unamaanisha sisi sote itakufa?
Na hani beshe wetu. Allah, beshe wetu. Farhia ninkeedii AIDS ku dhacay.
Wallahi.
Wallahi alhamdulillah hadday ka tagtabo. Allah, alhamdulillah, alhamdulillah, saaxiibtani way fiican tahay hata.
Alhamdulillah.
Allah, alhamdulillah.
Sasa daktari, sema sisi yote itakufa.
Okay. Kupata ukimwi haimaanishi kwamba hii ndio mwisho wa maisha. Sasa we'll try to provide you a medicine which will try to boost up your immune system.
Songa bro.
You're gonna try to unaweza kusukuma maisha mpaka miaka 2, mimi ni miaka 20.
Sasa wacha mimi nikwambie wewe.
Daktari,
Unakumbuka ile mzee? Huyo mzee alikuwa na ukimwi, si ndio?
ngoja, keti keti. Keti tafadhali.
Amekunywa maziwa ngamia, amekunywa mkojo wa ngamia, amepona.
Hiyo ni myth please.
Sasa mimi naenda nyumbani nakunywa maziwa ngamia, nakunywa mkojo wa ngamia, mimi nitapona.
Don't believe. Don't. Mzee, mzee.
Mimi mambo na dawa, mimi hapana nataka.
Mzee, mzee, mzee kuja, mzee, mzee, mzee. Tafadhali, come back please, eh? Hii ni shida ya wazee. Wakifika 52 sijui kichwa inakuwa na nini? Don't worry. Okay. Wacha niwaandikie dawa ambazo mtaenda kwa pharmacy wapokea. Don't worry, okay? Farhia. Taratibu.
Basi mzee alipofika Nairobi kumpata bibi wa nne, walipofunga ndoa hawakuenda hospitali kupimwa, wakajulikana kama mmoja wao pengine ako na virusi vya ukimwi. Hivi sasa mzee ametoka kule Nairobi, ameenda nyumbani Garissa, ameweza kuambukiza wale bibi wengine watatu. Ndiposa tunawaona sasa wanaenda hospitali kupimwa, bibi akiwa na amebarikiwa na mimba akajulikana kuwa wako na virusi vya ukimwi. Baada ya daktari kugundua kama kuwa wako na virusi vya ukimwi, daktari aliwashauri wale mabibi wakaweza kukubali kuchukua madawa, lakini mzee alikataa kuchukua dawa. Sasa tunaenda sehemu ya mwisho ambapo tutaelezewa na daktari.
Okay.
Unajua nimejaribu kutafuta kujua namna gani wamezipata hizi wale watu walikuwa wananikujia hapa. Sasa unajua ukifika 52 sijui unaamini nini, gombe yangu haile waros nini, hizo vitu maziwa yake itanikiwa wa hizo vitu haziko. Na if you believe in that you will never succeed in life. Sa mzee amekataa kupata dawa kwa hospitali. We try all our best to do follow up, check up. Bye. Sa mzee pia ameaga, sasa naenda kupatia assessment hapa. Habari zenu? Asalamu alaikum mwanzo. Okay, mimi ni yule daktari wa hospitali wa hapa karibu. Inaonekana kwamba mzee tumepoteza mzee maarufu, mzee Fahmao. Poleni kwa hayo. Nilijaribu kumpatia, kumshauri everything lakini amekataa. Baada ya mwezi kadhaa, bibi wa mwanzo. Sawa.
Basi mama alipoenda kliniki mara ya kwanza, imefika miezi 8 na karibu kujifungua mtoto, tunamwona akielekea hospitalini ndio aweze kusaidika, kwa sababu already ako na ukimwi, ndio daktari aweze kumsaidia vile atafanya ndio aweze kumpata mtoto wake akiwa hali salama.
Haya, karibu. Yani mwezi 9 hatujaonana. Tumbo imekuwa mashallah. Okay, nadhani zile dawa ulipatiwa na daktari ulitumia vizuri sana.
Nilitumia vizuri.
Okay, sawa, inaonekana kwamba the chances you'll do because we'll try to save the child from HIV virus, okay? And that is our responsibility, that is our duty.
Sawa.
Unasikia?
Sawa.
So don't lose hope. Ukisema kwamba uko na ukimwi haimaanishi kwamba pia mtoto wako na ukimwi, usikia?
Sawa.
So as long as umetumia hizo dawa vizuri sana, I guess we'll success our mission. Okay, taifanya CS to save the life of the child, you too.
Sawa.
Feel free, okay?
Sawa.
Okay. Sasa the child, bibi alizaa mtoto na he's free from HIV, though we are trying to give him, try to follow up a check up to the 1 to 2 years a month. I mean 2 years. Tunaendelea kujua hali ya mtoto. After 2 years ndio tunaweza kubaini kama mtoto ako na virus ama hana virus. So kwa haya machache. Sasa mzee amekufa.
Ukimwi ugonjwa mbaya unaua wengi. Ukimwi ugonjwa mbaya unaua wengi. Tujichunge na ukimwi tuwe waaminifu. Tujichunge na ukimwi tuwe waaminifu. Kina mama na wazee tuwe waaminifu. Kina mama na wazee tuwe waaminifu. Walimu na daktari tuwe waaminifu. Ukimwi ugonjwa mbaya unaua wengi. Mungu twakuomba ukatuokoe. Mungu twakuomba ukatuokoe. Tumemaliza.
For marriage. This old man had 3 wives in Garissa. He saw a fourth one in Islam. He's allowed to marry 4. And she was Garop, as you heard. Her husband had died. What he died of, she didn't know. Nobody had told her he had died of HIV. Unfortunately, she was already positive, and she infected her husband, who was a husband of 3 other wives. One refused, and 2 other wives welcomed him, and they were all infected. Finally, what we saw, the old man refused to take medication, and he died. But the women are doing Prevention of mother to child and transmission of HIV, and taking medication and they're healthy and going on. So if somebody is told you are HIV positive, it does not mean it's the end of the world. My advice to you, as the song was saying, everybody take care of yourself, and before any marriage, there should be testing. Salam.